Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo tumekusudia kupitia mafundisho ya Neema na Kweli kujenga na kuimarisha imani yako wewe, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo ambao unampendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale usisahau kusubscribe, pia usisahau kubonyeza kengele. Na utakapoangalia video yoyote basi usisahau kulike pamoja na kushare. Ukifanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kueneza Injili. Pia mafundisho haya yanapatikana kwa njia ya sauti. Tuko katika Apple Podcast, katika Google Podcast na katika Spotify. Ingia mle ndani, andika Mwalimu Huruma Gadi, alafu itakuja pale, subscribe, utakuta mafundisho haya yanayoendelea na mafundisho ya nyuma kama ungependa kujifunza vitu vilivyoko kule nyuma. Na kama ungependa kutumia mafundisho katika WhatsApp ama Telegram, basi una uwezo wa kutuma tu ujumbe mfupi katika kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi useme niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo rafiki, nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila siku, umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia Injili ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako, lakini pia asante kwa kwenda kufundisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Hakika tunauona upendo wako, tunauona uaminifu wako. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye kwa sadaka yako ya upendo kila mwezi umekuwa ukisapoti Injili kwa njia ya redio. Kwamba umesema yes, kazi inayofanyika ni muhimu sana, ni muhimu sana watu wakaijua kweli ya Kristo, na kwa maana hiyo umeamua kuchangia gharama za redio. Nasema asante sana kwa sadaka yako ya upendo. Kumbuka sadaka yako haitakayesahaulike mbele ya Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu linalosema tunachambua kitabu cha Wagalatia ama waraka wa Paulo kwa Wagalatia. Na tumeshaanza, leo ni siku yetu ama kipindi chetu cha tatu. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha tuliangalia. Nikumbushe tu kwamba Paulo anajaribu kutatua mambo manne. Moja ni kwamba anajaribu kusisitiza kwamba haki inapatikana kwa imani kwa Yesu Kristo, na mbili kwamba watu wa mataifa ambao sio Waisraeli wanaingia katika agano kuwa wana wa Abraham kwa sababu ya imani yao kwa Yesu Kristo. Tatu, kwamba tunakuwa wana wa Mungu kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Na nne, kwamba tunaishi maisha ya Ukristo, maisha ya wana wa Mungu, maisha ya haki kwa kuongozwa na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa haya ndio mambo manne ambayo tutayachambua, lakini kipindi cha kwanza na cha pili tulikuwa tunachambua tu jinsi ambavyo Paulo alikuwa anatetea utume wake. Kwamba anasema, tuende kwa Galatia 1 mstari ule wa kwanza, anasema Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Na nikakwambia mtume ni mtu ambaye amepewa mamlaka maalum na ujumbe maalum. Na mstari ule wa 6 Paulo anasema, anatueleza ujumbe alionao. Anasema nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kwa lugha nyingine anasema injili ya Paulo ilikuwa ni injili ya neema, injili ya Kristo. Unaposema injili ya neema ama injili ya Kristo ama injili ya Mungu, ni kitu hicho tunazungumza, ni lugha tofauti, ni namna tofauti ya kuwakilisha, lakini lugha ni ile ile. Kwa hiyo anasema ujumbe wake ni ujumbe unaomhusu Yesu Kristo na neema ya Mungu. Ndo injili, ndo message yake aliyokuwa nayo. Sasa twende ule mstari wa Mstari wa ngapi? Mstari wa 11 kwanza, alafu tutarudi hapo kwenye mstari wa 6. Anasema hivi: kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Kwa anasema injili yake sio ya namna ya kibinadamu, injili yake chimbuko lake sio binadamu. Anasema kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema injili hii sijafundishwa na wanadamu, wala hii injili sijapokea kutoka kwa wanadamu kama vile ambavyo watu wanavumisha. Kumbuka nilikwambia watu wanavumisha kwamba alipata mafundisho yake kutoka kwa Petro na Yakobo, tena kwa kukaa siku chache. Paulo anasema ngoja niwaeleze kinagaubaga jinsi ambavyo hii message, huu ujumbe maalum nilionao. Anasema injili hii nimeipata kwa sababu ya ufunuo kwa Yesu. Angalia mstari wa 12. Anasema kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine alitokewa na Yesu Kristo. Sasa unaposoma maandiko tunafahamu Paulo alitokewa mara kadhaa. Safari ya kwanza ni wakati anakwenda Dameski kukamata Wakristo. Lakini tunaendelea mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema hivi: maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nilitesa kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Kwa hiyo anasema dini yake ilimsukuma kuharibu Ukristo, kuharibu kanisa la Mungu, kuharibu kazi ya Mungu. Angalia ule mstari wa 13 tena. Anasema maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini, neno msisitizo hapa, dini ya Kiyahudi, kwamba nililitesa kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Sasa nikuulize na wewe, je, ni Roho wa Kristo ndiye anayekudhibiti na ndiye anayedictate, ndiye anayeamua useme nini na ufanye nini, ama ni dini yako? Ni Roho wa Kristo ama dini yako? Na tunapozungumzia dini hapa tungeweza kuchambua mbali zaidi tukasema ama dhehebu lako ama huduma yenu. Nini ambacho kinakudhibiti, kinakucontrol? Paulo anasema kwa sababu ya dini ya Kiyahudi ilikuwa kwenye damu, akazunguka akilitesa kanisa na kuliharibu kanisa. Je, inawezekana wewe ambaye unanisikiliza umeshadanganywa na dini, sijui dini yako ni nini, ama dhehebu lako ama huduma yako, na kwa maana hiyo umezunguka ukiharibu kazi ya Mungu, ukilitesa kanisa la Mungu na kuharibu kanisa la Mungu? Je, labda ametokea mtumishi ana viwango vikubwa kwenye eneo lenu, mkoa wenu, wilaya yenu, anatumika na Mungu kwa viwango vya sivyokuwa vya kawaida, watu wanapona, watu wanafunguliwa, na wewe umeshirikiana na mchungaji wako na kiongozi wako na mtume wako na nabii wako, mnaanza kusambaza maneno ya uongo, mnasema maneno ya uzushi dhidi ya hiyo kazi ya Mungu. Huyo ndugu anafanya kazi ya Mungu, anajenga kanisa la Mungu, badala ya kuruhusu ajenge mwili wa Kristo, ninyi mnaharibu, ninyi mnasambaratisha, kwamba amefundisha, amehubiria watu, amewaletea kweli, watu wameokoka, alafu ninyi mnakuja mnaingiza sumu. Je, rafiki, wewe umeshiriki katika hiyo dhambi? Je, unashiriki katika huo ujinga wa dini? Je, unashiriki katika huo ujinga wa ibilisi? Kwamba badala ya kukusanya pamoja na Yesu Kristo umeamua kuwa kinyume na Yesu Kristo? Je, ukipima mwenendo wako unaweza ukasema unaunga mkono kazi ya kulijenga kanisa, kujenga mwili wa Kristo, ama unaunga mkono kazi ya kuharibu na kulisambaratisha kanisa, mwili wa Kristo? Je, mtizamo wako ni kwamba sababu tu kwamba watu hawaabudu pamoja na ninyi katika kanisa lenu, kwa moyo unasema kwamba wao sio wa Kristo, na kwa maneno unasema kwamba wao sio wa Yesu? Je, kwa sababu hawaabudu hawaabudu katika kanisa lenu, hawako chini ya kiongozi wenu, hutaki kuwatambua na kuwaheshimu hao watu kama ni Wakristo kama wewe? Pamoja na kwamba wamemwamini Yesu Kristo, pamoja na kwamba wameokoka, wamezaliwa mara ya pili? Je, mtu yeyote ambaye yuko nje ya huduma yenu, yuko nje ya kanisa lenu, yuko nje ya dhehebu lenu, je, mmemfanya kuwa adui? Je, unapokutana na mafundisho mapya una paniki, unaanza kushambulia na kusambaza uvumi, ama unatega sikio na kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie kuchambua niweze kujua kweli ni ipi na uongo ni upi? Sijui kama unanielewa. Si hii kitu ni cha muhimu sana rafiki. Na Paulo anaelezea hapa. Ngoja tu. Hey, nisemeje? Unajua haya mambo Hebu tuende kwenye Luka 9. Tutasoma mstari wa 49 mpaka wa 50. Luka 9, 49 mpaka 50. Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, anamwambia Bwana Yesu, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi. Kwa sababu hayuko chini yako wewe, kwa sababu hafuatani na sisi. Tukamkuta anatoa pepo kwa jina lako Yesu, tukamkataza. Sikia jibu la Bwana Yesu, mstari wa 50. Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chetu yu upande wetu. Msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chetu yu upande wetu. Hawa jamaa wanataka kumkataza. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa anaponyenyuka mtumishi mpya, aidha ni nabii, aidha ni mtume, aidha ni mchungaji, chochote kile ambacho anajiita, anahubiri injili ya Yesu Kristo na anadhihirisha matendo ya Yesu Kristo, matendo makuu ya Yesu Kristo, huwa unamwombea ama na wewe unainuka unampinga? Unasema kwa kuwa hafuatani na ninyi, kwa kuwa yeye sio sehemu la dhehebu yenu, kwa kuwa sio sehemu ya kanisa lenu, kwamba mnasema ni wakuzimu, mnasema ni washetani, mnasema ni sita sita na mnasema ni Freemason. Je, na wewe uko kwenye huo ujinga? Hivi una habari kwa kufanya hivyo ni kwamba unatembea katika maana yake ni kwamba unamkufuru Roho Mtakatifu? Sijui kama unajua hilo. Hivi unajua kazi ya Mungu, mtu anapofanya kazi ya Mungu alafu ukahusisha hiyo kazi ya Mungu na ibilisi, ni kwamba unamkufuru Roho Mtakatifu? Sijui kama unalijua hilo ama ulijui rafiki. Nadhani hiyo dozi imekutosha. Haleluya. Kwa hiyo turudi kwenye Wagalatia. Tulikuwa Wagalatia 1:13. Nataka tupige hatua chap chap. Kwa hiyo Paulo anasema hivi: maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililitesa kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. 14. Na labda nizungumze kitu hapa. Kuna watu ambao kazi yenu mnashiriki katika mambo ya ushirikina, alafu mnaamini kwenda kuliharibu kanisa. Na kwa wale rafiki zangu walioko Babati, kuna vigagulagagula hapo, vijiganga vya kienyeji kienyeji vikasema si ndo tunamzuia Huruma Gadi asije Babati. Sasa nakuja. Nakuja. Hamna uwezo wa kunizuia. Nilisema niwaambie leo mjue. Na kwa wale Wakristo wenzangu ambao mnanipinga, mnasema kwamba mimi ni wakuzimu, mimi ni Freemason, mimi ni sita sita, mimi ni nabii wa uongo, nakuja. Je, mtakuwa mko tayari kushirikiana na mimi kulijenga kanisa, kujenga mwili wa Kristo, ama mtaingia katika kuliharibu kanisa? Na kama mtasimama katika kuliharibu kanisa, je, ninyi mko upande wa Yesu ama mko kinyume na Yesu? Maana kama ukusanyi na Yesu, maana yake nini? Unatawanya. Ama kama hujui, ngoja nikakuonyeshe. Twende Luka 11. Najua nimesema Wagalatia, lakini ngoja hiki kitu tutoe tu ikiungulia hapa. Tuko sawa? Bwana Yesu ametoa pepo alafu akamshutumu. Angalia mstari wa 20. Anasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, ailindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuwagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Kwa hiyo nawaambia wale rafiki zangu wa Babati, nakuja. Je, mtashirikiana na mimi kukusanya kwa ajili ya Yesu Kristo ama mtatawanya? Mko upande wa Yesu Kristo ama mko kinyume na Yesu Kristo? Nawaachia hiyo. Turudi kwenye Wagalatia 1. Sasa najua mtaitisha semina. Mtaitisha na mikutano ya nje kwa sababu mmesikia Huruma Gadi anakuja. Mtaita na askofu. Muiteni kabisa. Tuendelee. Wagalatia 1:13. Hallelujah. Anasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililitesa kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu.
14. Nami niliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Kwa hiyo Paulo alikuwa amegubikwa na dini, amegubikwa na mapokeo. Na kama kuna kitu ni adui mkubwa wa kazi ya Yesu Kristo ni dini, roho ya dini na mapokeo. Mstari wa 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubirie mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nilikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kwa hiyo anasema baada ya kutokewa na Yesu Dameski, baada ya pale anasema nilikuja nikaenda Arabuni, na wengi wanaamini kwamba alikwenda Mlima Sinai, akakaa muda wa miaka 3 akijifunza, akila ufunuo kutoka mbele za Yesu Kristo. Alafu baada ya hapo akarudi Dameski tena. 18. Kisha baada ya miaka 3 nilipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa, nikakaa kwake siku 15. Lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Na hayo ninayowaandikia angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Baadaye nilikwenda pande za Shamu na Kilikia, lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Yudea yaliyokuwa katika Kristo. Ila wamesikia tu ya kwamba huyo aliyetutesa hapo kwanza sasa anahubiri imani ile aliyoiharibu zamani. Wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Kwa anatupa historia yake jinsi ambavyo alipata injili yake na jinsi ambavyo alikwenda Arabuni miaka 3. Baada hapo akarudi akaenda Yerusalemu, akakutana na Petro pamoja na Yakobo wakazungumza, kisha akaendelea na hamsini zake. Sasa kwa anasema alikuwa anamhubiri nani? Anamhubiri Kristo. Na kwa sababu hiyo sasa turudi mstari ule wa 6. Tunaanza uchambuzi sasa wa kina. Hiyo historia tumemaliza sasa. Anasema nashangaa, Wagalatia 1:6 tutasoma mpaka 9. Nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Sasa anasema nawashangaa, nimekuja kwenu, nimehubiri injili ya Kristo, injili inahusu neema ya Yesu Kristo, kwamba watu sasa hivi kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo, kwa sababu ya neema ya Mungu wanakubalika, wanapokelewa katika Mungu. Sasa niseme kitu hichi. Najua hapa ndo huwa tunaanza kupotezana sasa. Na hasa wale wataalam tulionao, unajua wengine wanazima redio, wengine watatoka kwenye magrupu ya WhatsApp. My friend, you can do whatever you want to do. Lakini kama huwezi ukawa mnyenyekevu wa kuruhusu neno la Mungu likazungumza na wewe na hata likakuweka huru kutoka katika roho ya dini na likaondoa mapokeo ambao umemezeshwa, then una shida. Utaendelea kuwa Mkristo mchanga, mtoto mdogo mpaka lini? Na wakati umeitwa ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo ukiona imekuwa ngumu rafiki, vumilia. Usiikatae, ihifadhi pembeni. Sema hichi kinachozungumza sikielewi, ngoja nikiweke pembeni. Uendelee kusikiliza. Kile ambacho utakielewa kipokee. Kile ambacho hujakielewa kihifadhi pembeni, mwambie Roho Mtakatifu aje akueleweshe. Hivyo ndivyo ambavyo unajifunza. Na kama unajidanganya kwamba wewe na dhehebu lenu kwamba mnajua kila kitu, mnajua vyote, then kama Paulo anavyosema, basi ninyi ni mabumbumbu wa kupindukia. Sio mimi nasema, Paulo anasema mtu anayedhania kuwa anajua hajajua bado. Wote bado tuko katika kujifunza. Mimi mwenyewe bado niko katika kujifunza, niko katika mchakato wa kujifunza. Kila siku nakutana na vitu vipya na ninatakiwa kufanya maamuzi, aidha nikubaliane na hiyo kweli mpya niliyoisikia ama niikatae. Nikiikataa naendelea kuwa mtumwa, nikiipokea hiyo kweli na kuwa huru. Ndicho ambacho Bwana Yesu alisema. Kwa hiyo anasema nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, wala si nyingine. Hasa anaposema injili ya namna nyingine maana yake nini? Twende nikakuonyeshe kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 11, nianze mstari ule wa 3. Anasema lakini na hofu Kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, au mkimpokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnavumiliana naye punde. Kwa hiyo anasema shida ni kwamba kuna watu wanakuja wanamhubiri Yesu mwingine, wanawaletea roho mwingine ambaye si roho, na wanawaletea injili nyingine ambayo sio injili. Na anasema shida yenu ni kwamba mnamvumilia tu, mnapokea. Ngoja nikuulize swali. Wewe umekuwa ukisikiliza mafundisho, sijui umeokoka muda gani na wala sijui uko wapi unanisikiliza sasa hivi, lakini naomba nikuulize swali. Sasa sio mafundisho ya neema na kweli, haya mafundisho yaache, haya mafundisho ya Kristo tuache pembeni. Hayo mafundisho ambayo umekuwa ukiyasikia kwa miaka yote ambayo umeokoka, yamebadilisha maisha yako kwa kiasi gani? Nataka hilo swali ujiulize. Na kwa wale ambao mlikuja mkaanza kusikiliza vipindi ama mafundisho ya neema na kweli, mkaanza kusikia injili ya Kristo, tangu umeanza kusikia injili ya Kristo, tangu umeanza kusikiliza vipindi vya neema na kweli, maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani? Kwa sababu injili ya Yesu Kristo na Roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Maana yake ni kwamba maisha yako yanabadilika bila jasho. Lakini shida ni kwamba watu wengi wamegeukia injili nyingine, sio injili ya Kristo wala sio injili ya neema. Na kwa maana hiyo wanasikiliza roho ya dini badala ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Badala ya kusikiliza habari njema wanasikiliza habari ngumu. Alafu wanadhania habari ngumu ndio injili. Sijui kama unanielewa. Tumepewa neema ya Mungu ili tuweze kuwa na access na Mungu. Neema ya Mungu inaturuhusu sisi tuweze kuwa na uhusiano na Mungu, tuweze kuwasiliana na Mungu, kusiwe na kizuizi chochote cha kutuzuia sisi kufanya ushirika na Mungu. Ndio kazi ya neema. Na hiyo ni zawadi. Yesu Kristo kwa damu yake, kwa utii wake hata mauti ya msalaba, ndiye amewezesha. Leo hii yeyote yule ambaye anataka kumuomba Mungu na kuzungumza na Mungu, kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo, kwa sababu ya kazi kamilifu ya msalaba, ana uwezo. Ndio maana wewe siku unaokoka, ulikuwa hujaokoka, lakini Mungu akasikia maombi yako ukiwa mwenye dhambi bado. Huh? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema nashangaa mnageukia injili nyingine, injili ambayo mimi sikuwaletea. Mnaacha injili ya neema ya Kristo, mnamfuata Yesu mwingine. Ngoja nikuulize swali dogo tu nikuache nalo. Bwana Yesu anasema njooni kwangu ninyi wote wenye kulemewa na mizigo, ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kutoka kwangu nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Swali langu ni hili. Yesu anasema tukienda kwake atatupunguzia mizigo, tukienda kwake tutapata raha nafsini kwetu. Swali langu ni hili, hayo mafundisho mengine uliokuwa ukiyasikiliza nje ya mafundisho ya Kristo, je, yanakupunguzia mizigo ama yanakuongezea mizigo? Mbili, je, yanasababisha raha nafsini mwako ama yanakuingizia wasiwasi, hofu na huzuni? Na kama hayakupi raha nafsini mwako na kama hayakupunguzii mzigo, je, huyo Yesu unayemsikiliza ni Yesu huyu huyu wa Paulo, Yesu huyu huyu wa kwenye Injili ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana, ama unamsikiliza Yesu mwingine? Hiyo injili unayosikiliza ni injili ya Yesu Kristo ama unasikiliza kitu kingine ambacho kinaitwa injili? Je, ni Roho wa Yesu Kristo ndiye anayekufundisha na kukuongoza na kukufunulia ama ni roho ya dini? Dini kazi yake ni kukuongezea mizigo. Ndio roho ya dini inavyofanya. Roho Mtakatifu kwa kuwa ni Roho wa Kristo, kazi yake ni kupunguzia mizigo. Kwa hiyo wewe unamfuata Yesu yupi? Unasikiliza injili ipi? Na ni roho yupi anayekufundisha? Sasa hatua ya kwanza kabisa ya kurekebisha, kuachana na Yesu fake na kumgeukia Yesu original, kuachana na injili fake na kugeukia original, kuacha kuongozwa na roho ya dini na kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya maombi yafuatayo yanatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.